Cha Mathayo, kitabu kile cha Mathayo sura ya 13 na mstari wake wa 24. Mathayo sura ile ya 13 na mstari wa 24, alafu unaweza ukasoma pia mstari wa 37 kama utapata muda. Anasema akawatolea mfano mwingine akisema kwamba ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde. Lakini mstari wa 30 ndio unaotaka, mengine utasoma mwenyewe. Anasema viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunaji, kusanyeni kwanza magugu myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikutaka kusoma mstari wote ili upate muda wa kusoma wewe peke yako binafsi. Katika viache vyote vikue pamoja. Viache vyote vikue pamoja. Ndio ujumbe ambao nataka nikupe katika siku ya leo, kwamba vyote viache vikue pamoja. Ukisoma katika sura ya 13 yote, Yesu alikuwa anazungumza mifano mbalimbali kuhusiana na ufalme wa nani? Wa Mungu. Alikuwa anazungumza mifano wa mbegu, ile mbegu njema, anazungumza pale mifano mbalimbali. Lakini nataka nizungumze mfano huu wa magugu ambao ni mfano ambao pia ulichukua ufahamu wa wanafunzi. Wakatuambia tunaomba utuelezee mfano ule wa kondeni, kwamba ulikuwa unamaanisha nini. Yesu akatoa mstari wa 37 akatoa kwamba tafsiri yake ni kitu gani? Tafsiri yake ni nini anaposema. Kwa hiyo akasema kwamba alikuwa ametoa kwamba konde lile ni ulimwengu, lakini akazungumza kwamba aliyepanda zile mbegu alikuwa ni mwana wa Adamu, ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo kwenye mfano huu, kwa muktadha huu, hatuzungumzii mbegu kama neno la Mungu, bali mbegu kama wana wa ufalme, kwamba Mungu ametupanda sisi, wana wa Mungu waliokoka, Mungu ametupanda sisi kama mbegu njema. Kwa hiyo, lakini nataka uangalie kitu kimoja katika huu mfano. Anasema kwamba huyo mtu alipanda mbegu njema, lakini Biblia inasema walipolala. Watu wengi wameweza kusema mfano kwamba walipolala ni pale labda watu walipojisahau. Lakini huyu bwana alipopanda mbegu zake, Yesu ambaye anazungumza, au bwana, tuchukue mfano ule wa mkulima, alipopanda mbegu zake njema, alipomaliza shughuli zake akaenda akalala. Kwa hiyo watu wote walilala. Kwa hiyo adui alingoja mpaka walipolala, ndipo na yeye akaenda akapanda magugu katikati ya ngano. Akapanda magugu katikati ya ngano. Kwa hiyo maisha yakaendelea. Ukisoma Biblia inazungumza maisha yakaendelea. Maisha yalipozidi kuendelea, baada ya zile mbegu njema sasa zikaanza kukua, zile mbegu zikaanza kukua sasa, zikaanza kuonekana sasa kwamba mbona magugu yametoka wapi? Mbona tulipanda mbegu njema, lakini katikati ya mbegu njema mbona tunaona kuna magugu? Walijuaje ni magugu? Kwa sababu ngano zilianza kuzaa. Magugu hayazai. Magugu yenyewe sawa yananawiri lakini hayazai. Lakini yako katikati ya ngano. Yako katikati ya ngano. Kwa hiyo wale watendakazi wakashtuka, wakaenda kwa mkulima yule. Akamwambia bosi, mbona tulipanda mbegu njema katika konde, imekuwaje? Siku zote hapo sikize, lawama zote zinaenda kwa kiongozi. Kwamba wao walijua kwamba bosi, mbona ulitupa ilikuwa mbegu njema, au ulikuwa umepigwa, au ilikuwa imefanyikaje mpaka sasa tunaona kuna magugu na sisi tulipanda mbegu njema. Kwa hiyo akasema kama ni hivyo isiwe tabu, hebu tupe ruksa twende tukahakikishe yale magugu yote tunayang'oa yale magugu. Ndio akili za watendakazi wale walivyokuwa wanasema, tung'oe yale magugu tumalize, kama kamwaga mboga na sisi tumwage ugali, tumalize mamoja, tutoe magugu ili maisha yaendelee. Lakini yule mkulima alikuwa na busara sana. Yule mkulima alikuwa ana akili sana. Akamwambia no, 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 no. Kwa sababu magugu Na ngano zinafanana. Sasa utapong'oa magugu unamaanisha na ngano yenyewe zitafanya nini? Zitaondoka. Kwa hiyo akasema tuacheni yaendelee kuwa pamoja mpaka ule wakati ambao utapofika, ule wakati mwafaka utapofika, ndipo ambapo tutang'oa yale tutang'oa magugu, tutatupa huko, tutachoma moto. Lakini sasa hivi ache yakue pamoja. Ujumbe wangu unazungumza viache vyote vikue pamoja, kwa sababu na kitu ambacho nataka ukiangalie, swala hapa sio swala kung'oa magugu tu. Hapa naangalia yule mkulima alikuwa anaangalia usalama wa unapong'oa magugu usio ukang'oa na ngano. Kwa hiyo lengo sio tu ung'oe magugu, bali unapong'oa magugu hakikisha ngano inakuwa salama. Hebu angalia kwa nini adui yule aliacha kufanya, kwa nini asingetumia akapande mbegu na yeye, lakini yeye badala ya kupanda mbegu anaona aharibu. Kazi yake ni kuharibu, kwamba huyu kapanda sasa, kwa nini akapande magugu aende akapande mbegu mbaya kwenye shamba la mwenzake? Ndio ujue maana unaposema adui, adui maana yake kazi yake ataka haribu. Na ndio kazi ya shetani ni kuchinja, kuua, kuharibu, kuangamiza. Ndio Yesu asema alikuja wawe na uzima kisha wawe nao tena. Nataka nikwambie kwamba Mungu amekupanda wewe kama mbegu njema. Sasa hivi tunapoangalia ufalme wa Mungu tutapozungumza sasa hivi, hata shetani na yeye amepanda watu wanaitwa watumishi wa Mungu ndani, wengine wameanzisha na makanisa. Amepanda kama watu wanaitwa ni waimbaji wa nyimbo za Injili, kapanda ndani ya makanisa, ndani ya ulimwengu. Mungu kapanda, wako watumishi wa Mungu wanaohubiri kweli, wako waimbaji wa Mungu wanaoimba vizuri, lakini katikati Mungu amepanda magugu, shetani amepanda, Ibilisi amepanda magugu, na ni ngumu sana kuweza kujua kwa sababu magugu yanafanana sawa sawa na ngano kabisa, lakini mwisho wa siku matunda ndiyo yatatoa, kwa sababu magugu hayataweza kuzaa hata iache miaka mingapi, hayataweza kuzaa. Kwa hiyo sasa hivi yamepandwa magugu mengi, watu wanaonekana kama wanaotumishi wa Mungu wamepandwa na wenyewe, wengine na makanisa, wengine wana huduma tena zingine zinawezekana ni kubwa, lakini inawezekana yakawa ni magugu ambayo yamepandwa, na kazi yake ya magugu ni kuhakikisha yanasonga ngano, kwamba alichokifanya kwamba magugu yakiwepo ngano haitaweza kukaa vizuri. Lakini nilichokipenda katika huu mfano, japokuwa ngano zile zilibanwa na magugu, zile ngano, haleluya, hazikuacha kuzaa matunda yake, hazikuacha kupambana katikati ya magugu ambayo yamekwepo yanazuia ngano isiweze kufanya vizuri, lakini zile ngano ziliweza kuchanua na magugu yakaonekana. Nami nakwambia viache vikue pamoja. Wakati wa matunda tutajua ngano ni ipi, tutajua magugu ni yapi, na yale magugu yataondolewa. Lakini naomba Mungu akusaidie kwamba wewe usiwe gugu. Kwa sababu gugu alikui. Kuna magugu ndani ya kanisa yenyewe hayakui, hayaongezeki, hayafanyi chochote. Ni gugu. Inaweza ikawa gugu wengine, licha ukisema ilikuwa zungumzia siku za mwisho na mambo ya ufalme wa Mungu, lakini hata kwenye maisha shetani amekuwa akipanda magugu. Yawezekana wewe uko kwenye ndoa, shetani akapanda gugu, aweza akawa ni mume wako akawa gugu, au akasababisha labda mume wako akawa labda akamleta mtu au mchepuko, yule mwanamke akawa gugu ndani ya maisha yako, ndani ya ndoa yako. Sasa wengi wanahangaika namna gani? Sasa wengine unakuta badala ya kuendelea ndoa yake ikae vizuri, amehangaika na magugu, kujaribu kung'oa yale magugu. Unakuta ameng'oa magugu, ameng'oa mpaka na mume wake, yani ameng'oa kila kitu. Ninachotaka kusema, angalia kwamba lile gugu unaling'oaje. Wakati mwingine Mungu akupe neema ya kuweza kuishi katikati ya magugu na mpaka siku itapofika, wakati ambapo umekamilika, wakati ambao ni mkamilifu, lile gugu Mungu ataliondoa. Kama ni ndani ya kanisa, kwa mtu anaweza akaja kanisani akavuruga kila kitu, shetani amempanga. Uzo kama ni mtumishi mzuri kabisa, anaimba, anafanya nini, lakini kumbe ni mharibifu, akaanza kuharibu kanisa, likaharibikiwa, kila kitu karibika. Sasa hivi unaweza kuna watu wa ndani ya kanisa wamepandwa, wanaonekana watumishi wa Mungu. Juzi nishtuka sana, nilisikia kwa mtumishi anazungumza kabisa, wanasema kama mtumishi wa Mungu anasema kwamba Kizazi ambacho hakina dhambi. Kwamba yani sasa hivi wewe mtu yeyote asikwambie kwamba una dhambi, maana wewe hauna dhambi kabisa. Uwe unakunywa unafanya nini, wewe hauna dhambi. Sasa yale ni magugu yanayopandwa ndani ya kanisa, yanaonekana kwamba yanazungumza kitu ambacho ni sahihi. Kwa hiyo vinaenda mwisho wa siku tutaanza kuona. Lakini sasa usisubiri mpaka mwisho wa siku kwamba uje uingie na wewe ni miongoni mwa magugu ambayo yatakayochukuliwa yakachomwa moto. Mimi nilikwambia kanisani nikasema, swala sio wewe kuja kanisani, swala sio wewe kuitwa mlokole, swala sio wewe kuimba, swala je, mbinguni unakwenda? Sasa hivi watu tumesaulishwa kwamba swala la kwamba tumeokoka ili kwamba mwisho wa siku tuweze kwenda mbinguni, kwamba sasa hivi hiyo kitu haipo. Lazima uelewe Mungu aliyetuita ni mtakatifu, na yeye anataka watu wawe watakatifu. Anasema yeye ni watakatifu kama alivyo mtakatifu. Duniani anasema mnaziki, jipeni moyo kwamba magugu yametusonga, lakini kama ngano hizo zilivyoweza kusurvive katikati ya shida, katikati ya tabu, katikati ya magugu, lakini zile ngano zikakua. Kwa hiyo na sisi ndivyo ambavyo Mungu ametupanda. Pale ambapo ulipo wewe kama mtumishi wa Mungu, kama ni kwenye Facebook, simama kama ngano, onesha matunda yako ili watu waweze kuona. Sababu sasa hivi kweli tumevamiwa, injili imevamiwa, shetani ana watu wake ambao wanafundisha, wanasema siku za mwisho watu watasikiliza mafundisho ya mashetani, wataacha kusikiliza mafundisho ya kweli. Sasa hivi makanisani washirika wameshakuwa ni watu ambao wanatamani kila akija kanisani mapepo yalipuke, kila akija kanisani waone miujiza, kila akija kanisani, yani ndio sasa hivi watu wachanganya ni miujiza. Wakati miujiza inaweza kuwa ni mizuri, lakini kama ni magugu ambayo shetani ameyapanda, watu waache kumwabudu Mungu wa kweli. Kwamba anatamani unapokuja kanisani, hauji kanisani kwa sababu muujiza, hauji kanisani kwa sababu fulani. Miujiza itatokea, uponyaji utatokea, lakini hauji kanisani kwamba tunaenda kumwabudu Mungu. Mungu anapokuja anatudumia na paketi zake. Lakini sasa hivi kanisa linahama taratibu, watu wanaangalia, yani waone miujiza tu, waone mapepo yalipuka kila Jumapili. Baadaye sasa hivi nikatafakari, wakati wa kipindi cha nyuma tulikuwa tukija kanisani sio kuona mapepo yalipuka, mapepo sasa yatalipuka, watu watafunguliwa, lakini ile watu, mioyo ya watu, yani wanakuja kumwabudu Mungu, wanakuja kwamba leo nimemuona Mungu, nimekutana na Mungu. Kwamba kama imefika sasa mtu kama asipona miujiza, asipona labda Mungu ajione. Mungu yupo, kuwepo na miujiza, Mungu yupo. Kuwepo na miujiza, Mungu yupo. Kuwepo na uponyaji, Mungu yupo. Uwe unapita kwenye shida, Mungu yupo. Unapita kwenye tabu, Mungu yupo. Mungu hajawahi kuacha wakati wowote, wala hata kuacha wakati wote. Hajawahi nasema wakati umefika ambapo wale ambao wanasimama kama watumishi wa Mungu ambao ni wa kweli, wanasimama kuhubiri kweli, kweli ihubiriwe. Yale magugu ambayo yamepandwa na shetani kuharibu injili, kwamba watu waone sasa kwamba mfumo fulani tu sasa ndio unatakiwa uende hivi, ifanyike hivi, mambo lakini yaache yakue yote kwa pamoja. Lakini na sisi hatutaacha, na wewe usiache. Injili ya kweli lazima ihubiriwe, na ujue kwamba magugu yako kwenye maisha yako inaweza ikapandwa kitu. Anaweza akaja mtu kama wakati mmoja Ibrahim alipokuwa anaondoka, aliondoka na gugu Lutu, ali ndugu yake, lakini kuingia kwenye maisha yake kila kitu kikaribika. Mimi naomba usiku wa leo, kama kuna gugu kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, Mungu akupe hekima jinsi gani hilo gugu linaweza likaongolewa pasipo kuleta madhara kwenye huduma, pasipo kuleta madhara kwenye ndoa yako. Nikawa na tafakari jinsi ambavyo Mungu akamwambia Paulo. Paulo akamwambia Mungu kwamba nimepewa mjumbe mwiba katika mwili wangu. Yaani alikuwa anapita na mwiba. Wengine wanasema kwamba alikuwa na tatizo la macho, wengine wanasema alikuwa anaumwa, lakini sasa wengine alikuwa ni mjumbe wa shetani. Ule ulikuwa ni kama gugu kwenye maisha ya Paulo, ilikuwa inamsumbua, lakini Mungu hakuondoa lile gugu wakati, sababu labda aliona italeta shida, akamwambia Paulo kwamba neema yangu ya kutosha.
Na mimi nataka wewe, wakati unapita wakati mwingine kwenye shida, yawezekana watu wamekuinukia, yawezekana ni marafiki, yawezekana ni uchumi, yawezekana ni chochote, Mungu akupe neema ya kuweza kushinda, ya kuweza kukaa katikati ya hayo matatizo, na wakati ukifika Mungu ataondoa hilo tatizo, kama ni gugu, kama ni chochote, kama ni ugonjwa, Mungu akaondoe. Na usiku wa leo unapitia kwenye shida yoyote, usiogope, sababu Mungu yupo na yeye atakusaidia, yeye atakutia nguvu, hata kuacha. Sasa sitakuacha wala sitakupungukia. Kwa hiyo kati ya kizazi hiki ambacho tumekaa ni kizazi ambacho ni cha mwisho, ni kizazi ambacho kimepotoka. Sasa watu watataka sana kusikiliza mafundisho ya mashetani, wataacha mafundisho ya kweli. Lakini nasema nataka kuzungumza kwamba wakati umefika, wewe ambaye simama kama mbegu ambayo umepandwa, uwe ni ushahidi, uwe ni ushuhuda. Kama ni mtaani kwako, watu wamuone Mungu kupitia wewe. Haijalishi watu wanakuona sasa hivi, hawakuelewi sasa hivi, lakini nakwambia kwa sababu ni mbegu njema, siku ambapo utakamilika, siku ambapo wataona matunda. Utapita sasa hivi, unapita kwa tabu, umesongwa na magugu, yawezekani miiba, magugu yako ni miiba yanakusonga, umekata tamaa, unataka kuacha wokovu, unaona kama biashara haziendi, ndoa haiendi, hiki hakieleweki, watu hawakuelewi. Lakini katikati ya hayo Mungu atatokeza msaada. Katikati ya hayo Mungu akupe neema ya kuweza. Unapita na magonjwa, unapita na shida, Mungu ataondoa, sina shaka. Lakini kuna wakati ambapo unapopita hauoni msaada, unaona kama Mungu amekuacha, unakata tamaa kabisa. Wengine wamekata tamaa, wanaenda kanisani lakini wamekata tamaa, wamezunguka huku na kule, lakini nakwambia acha vyote vikue pamoja, Mungu atakupa neema. Haya ngano hizi hazikuacha kukua. Biblia inasema zikatoa na matunda yake, zikamea, zikastawi katikati ya magugu. Na sisi tuko katikati ya magugu kwenye dunia hii. Tumepandwa, ni dunia hii ya tabu, ni dunia ya shida, lakini Mungu wetu hatatuacha. Kwa hiyo nataka usiku wa leo ambao umekata tamaa, wewe ambaye kuna magugu, wewe ambaye kuna vitu vinakusonga, kusoma kwa mistari mingine, hata kwenye ule mstari kwamba zilipandwa katikati ya miiba, ikasongwa na miiba, ikasongwa ile mbegu ikasongwa. Mtu aliyeokoka atasongwa. Mtu aliyeokoka atakutana na vikwazo. Mtu ambaye amepandwa na Mungu atakutana na majaribu. Naomba nikwambie, wakina Meshach, Shadrach na Abednego, hata katikati ya tanuru la moto waliweza kuishi na moto, waliweza kuishi na simba. Simba alikuwa zuru. Nataka kuambie, hakuna mchawi, hakuna pepo, hakuna kibwengo, hakuna yeyote anaweza kuzimisha kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako. Watu wanatishiwa kwamba wamelogwa, kwamba wana mikosi sijui imetoka wapi, kwamba wana sijui kitu gani. Sikiliza, wewe umepandwa, ni mbegu ya Mungu. Haleluya, katikati ya dunia hii. Kwa hiyo kwamba haya mambo yaliyopo sasa hivi tutakuja kuona tu, yaache yaendelee. Mauzauza, miujiza na masarakasi yanayoendelea, viache vikue pamoja. Siku moja ngano na ngano itajitenga na magugu, mafuta na maji yanajitenga. Kwa hiyo lakini wewe kwa kipindi hiki ambacho magugu yamemea ndani ya ufalme wa Mungu, kila sehemu unasikia hii, unasikia wengine wanakuambia maombi hayana maana tena, usiombe, hakuna haja ya kuomba, hakuna haja ya kutoa si fungu la kumi, hakuna haja ya kutoa sadaka, lakini watakwambia utoe si michango. Magugu mengi yamemea, lakini sikiliza, wewe endelea na kile Mungu alichokisema. Mungu wetu atafanya kile alichokikusudia. Kanisa la Mungu la kweli halitakufa, litasimama. Na Tanzania, kanisa la kweli, iko siku, sikiza haya maneno nakwambia, magugu yatajitenga. Magugu mwisho wake tu yanaenda, lakini mwisho magugu na ngano yatajitenga. Hebu niombe na wewe ambao unanifuatilia, inawezekana unapitia tabu sasa hivi hapo ulipo, unapitia tabu kwenye ndoa yako, kuna magugu yamepandwa, kuna shida zinatokea kwenye familia yako. Nataka niombe na wewe. Inawezekana ni magonjwa yamekuwa ni magugu yaliyomea, yanasonga. Sasa magugu yanakisha yananyonya ile nguvu. Ukiwa huna pesa ni gugu inanyonya nguvu ya wewe kumwabudu Mungu. Ukiwa unaumwa inakunyonya, inanyonya nguvu zako. Uwe ni mtumishi, uwe ni mtu, Unapita, kama ni magonjwa, kama ni tabu, kama ni shida, nataka niombe na wewe popote pa ulipo ambao unapitia tabu usiku wa leo, Mungu akusaidie. Kama ni mgonjwa, unahitaji mtoto, unahitaji chochote, nataka Mungu akusaidie. Mungu akubariki sana Emiliki Kerekera kwa kufuatilia. Unaweza ukashare ujumbe huu kwa watu wengine. Nataka niombe sasa. Kama ni mama una mtoto, ni gugu kwa maisha yako, unateseka, hebu shika pale ambapo ulipo. Niombe pamoja na wewe. Wewe ambaye ni mama unahitaji mtoto, nataka niombe na wewe. Unahitaji kazi, umepita, mambo yamekuwa ni magumu, umekata tamaa, usiku wa leo nataka niombe na wewe, Mungu akusaidie, kwa sababu yuko Mungu ambaye anatenda, ambaye hajawahi kushindwa wala hatashindwa. Nataka niombe na mtu mmoja. Kama unahitaji kazi, umetafuta wakati mwingi umeshindwa, nataka niombe na wewe. Yoyote aliyoko mahali hapa na Mungu akutendea, leta ushuhuda, tuambie kwamba mtumishi wa Mungu, Mungu amefanya, Mungu ameondoa magugu kwenye maisha yangu. Nataka niombe sasa pale ulipo, haijalishi unapitia kitu gani, shida gani unapitia, nataka niombe na wewe. Nina imani kabisa Mungu wa mbinguni anakwenda kutenda mambo makubwa ambayo wanadamu wakisikia masikio yatawasha. Hakuna jambo gumu ambalo Mungu hawezi. Nataka niombe na mtu mmoja usiku wa leo, popote pale ulipo, hata kama ni mgonjwa umeambiwa una kansa, Mungu anaponya kansa. Hata kama umeambiwa una HIV, Mungu anaponya. Nataka niombe na mtu mmoja. Baba, katika jina la Yesu, najua kuna watu wengi wananifuatilia ndani na nje ya Tanzania, popote ambapo wanafuatia video hii, yoyote ambaye ana tatizo lolote, kama yuko ni mama anahitaji mtoto, inatamka sasa apokee huyo mtoto katika jina la Yesu. Kama ni mtu anahitaji kazi, ninatamka katika jina la Yesu. Kama ni magonjwa ya kila aina yanayosababishwa na virusi, yanayosababishwa na bakteria, magonjwa yanayotibika, yasiyotibika, terminal diseases, ninatamka katika jina la Yesu, pokea uzima. Wewe ambaye ndoa yako iko hoi, inataka kuvunjika, hata kama ni talaka ilishakaribia kuandikwa, ninageuza katika jina la Yesu. Ulipoteza kazi, ulipoteza pesa, ulipoteza chochote, ulipoteza kibali, ninatamka kama unaamini sasa hivi, iwe kwako. Kansa iachie katika jina la Yesu. HIV iachie katika jina la Yesu. Natamka sasa, pokea muujiza wako pale unapoamini, iwe kwako kama ulivyoamini. Mungu akusaidie, Mungu akutendee, akupe mema, maana anaweza, hakuna linalomshinda Mungu. Pokea kwa neema ya Mungu. Natamka baraka, usiku wako umebarikiwa na kila utachokifanya kimebarikiwa. Mungu aondoe kila magugu kwenye ndoa yako. Mungu aondoe kila magugu kwenye huduma yako. Mungu aondoe kila magugu kwenye biashara yako. Mungu aondoe mwenyewe, akupe hekima jinsi ya kuweza kushughulika na magugu. Mungu akusaidie usiku wa leo, ulale salama. Ninakupenda, tukutane katika ibada ya maombezi ambayo inafanyika kila siku ya Jumatatu saa 11 mpaka saa 1:30 usiku. Mungu akubariki. Ni kanisa Maranatha, tunapatikana Kimara King'ong'o. Ukifika pale Mkwajuni uliza mtaa wa Maranatha, utafika. Shalom, shalom. Mungu akubariki.